Bado tuko hapa nje ya ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere, wanasimba wakiwa wanaendelea kuingia ndani kwa ajili ya mkutano mkuu wa klabu hiyo, ambapo wanabeba ajenda mbalimbali ambazo zinahusisha klabu hiyo ambayo imejitokeza kwa mwaka mzima. Niko hapa na Pasi Milioni, tayari amefika, amenyuka shati nyekundu, lakini kofia lake hajaliacha. Bwana, uko vizuri?
Bado niko fire, niko moto sister walioto. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimetoka zangu church na unajua leo Dominika ya 27 kwetu sisi mwaka B wa kanisa. Leo kama kawaida tulianza na Mwanzo 2:18 mpaka 24, alafu tukaja tukapiga Waebrania 2:9 mpaka 11, alafu tukamalizia Injili ya Marko. Awali yote kwa yote kwanza Marko ilikuwa 12 mpaka 16. Awali yote kwa yote kwanza namshukuru sana Mungu wangu nikiwa na afya njema baada ya kutoka kwenye ibada niko kwenye jambo letu la Simba Sports, na unajua mimi pamoja kwamba shabiki wa Simba vile vile ni mwanachama vile vile wa Simba Sports. Kwa nimekuja katika jambo letu kuja kufuatilia mambo yetu, tunakwenda wapi na tunaelekea wapi, mapato na matumizi na mambo mengine yanafuatia dada yangu.
Na mimi nilikuwa nalisubiri kwa hamu ile kuzungumza, kuuliza kwamba leo vipi kanisani umepita, lakini Mungu ni mwema, umepita, tunamshukuru Mungu, si ndio hivyo?
Ndo maana yake, ndo maana yake. Unajua Mungu ndo kila kitu, afa mengine yote ndo anakuwa anafuata baadaye, kwa sababu mimi sina ulinzi wowote yani zaidi ya Mungu wangu.
Zaidi ya
Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kama unavyoona niko na afya njema tele. Kama unavyoona dadangu, kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu sana sana sana. Leo tayari miaka 12 na miezi 4 na Jumapili 2. Kwa hiyo namshukuru Mungu, hizo zote nimeingia kanisani bila kukosa hata siku moja.
Sawa, tuambie sasa, umefika mapema hapa mkutano huu, kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Simba, yapi ambayo unatamani yaende kujadiliwa kwenye mkutano huu?
Sana sana ni kuangalia zile maelezo tuliyoambiwa yale vifungu tutakavyopitia vile leo, ndio hizo zilizotuleta wana Simba na kwenye jambo letu. Na unajua ni mkutano wa mwaka. Kwa mikutano kama hii lazima tuhudhurie sisi wanachama. Kwa hiyo sana sana tuangalie tunakwenda wapi, tunaelekea wapi. Hicho ndio kikubwa sana, na kujuana wana Simba. Wengine wanakuwa wananionaga tu, hatuonani, hatuonani. Leo ndo tunakuja kuonana kama hivyo hapo. Wengine watakuwa wametoka mikoani vile vile, wakina Juma Katenga kutoka Dodoma tutakutana nao, bila kumsahau rafiki yangu Mrisho Transporter naye kaja naye wa Mwanza Kamanga Ferry kuja kwenye mkutano. Kwa hiyo mkutano kama huu ndo kila kitu. Yaani wana Simba mikutano kama hii ndo tunakutana. Tukikutana tunafanya jambo letu, na ukiangalia leo tarehe 6 bado kama siku 13, kama wiki mbili kasoro siku moja tunakutana na watani. Kwa hiyo tunakwenda kwa staili gani? Haya yote nafikiri tutaongelea, ndio maana yake.
Kwa kumbe hapa pia ni ajenda pia kuelekea kwenye dabi.
Hiyo ndio maana yake. Unajua lazima kidogo uangalie tunaelekea wapi, tunakwenda wapi. Na ukiangalia jana hapa juzi tumetoka kupata sare na Coastal Union, na ndio ligi jinsi ilivyo. Ligi ni ngumu. Na ili ligi iwe ngumu lazima kuwe na staili ile pale. Ligi na matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Kwa hiyo wana Simba yote wengine tutakaa pembeni, tuna discuss bwana ilikuwaje ikawa hivi, mbona imekwenda vile, mbona imekwenda vile. Basi wote ndio umoja wetu, nguvu yetu moja ya Simba Sports ndio kama hivi tumeileta hapa.
Ile hainyong'onyeshi kuelekea kwenye baada ya sare ya 2-2 vile ya Coast, haiwanyong'onyeshi kwa vyovyote vile kuelekea dabi.
Haya nyonyeshi, target ni kunyanyua kwapa, yani kuchukua kombe la klabu bingwa. La kucheza mashindano ya klabu bingwa. Wana Simba tunacheza shirikisho. Kwa hiyo tunataka mwakani tucheze klabu bingwa. Ili ucheze klabu bingwa uwe nafasi ya kwanza au ya pili. Lakini mwaka huu tunataka tunyanyue kwapa, tunyanyue kombe, tuna mnalo, hatutaki watani wachukue mara 4 mfululizo kama tulivyochukua sisi.
Moja kwa moja.
Hapa kidogo tunataka hiyo ndio tunataka tuwafanye kacha.
Yaani huo mwiko.
Isiwe tena na hii tena wanachukua hii kidogo itakuwa kama sio nzuri kwetu sisi wana Simba wala iswi. Tunataka na sisi mwaka huu twist tuwakatishe maini afu tujue tunaongelea wapi, tunaendea wapi dadangu.
Lakini dabi pata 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 kwa pazito hapo pasi milioni.
Hakuna dabi nyepesi, dabi zote zinakuwa tafu. Sisi tutamtanguliza Mungu wetu, inshallah na imani tutafanikiwa tu.
Una imani.
Na imani tutafanikiwa huku tukimweka Mungu mbele. Japo dabi hakuna dabi nyepesi. Najua watani nao wamekaa wana hamu, kama rafiki yangu kipenzi aliwatani Hamza anapenda. So unamjua naye mtani. Anapendaga sana akishinda nasikia raha. Sisi tumejipanga liki sawa sawa, kae leo aliwatani Hamza Mnyika, sisi tumejipanga kuliko hao.
Kwa namna ambavyo unaiona Yanga walikuwa wanapata moja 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 moja, lakini wamepata 4. Unadhani kwamba yale ambayo nazungumza kwamba huko tumeanza moja moja mtani atamkuta yale ya msimu uliopita ya mkono?
Mpira sio mdomo, tutakutana technical bench na liamini. Fadlu David Guardiola mwembamba anaelewa ligi yetu inachezwaje, kashaona. Ukiongoza goli 2 inabidi ucheze kwa staili gani? Tukiongoza goli 3 tucheze kwa staili gani na tupate matokeo sahihi. Kwa hiyo haya mengine naamini kabisa technical bench litakuwa liko sawa sawa na limejipanga sawa sawa. Sina wasiwasi wa aina yote dada.
Umemwona Mpanzu lakini pia.
Nimefarijika kuingia kwa Mpanzu, amekuja timu nzuri anaitwa Elie Mpanzu. Na Mungu ametujalia Simba Sports tunayo wakina Musa ndio jina langu mimi, tuna wakina Elia yaani kwenye vitabu tabu wapo, wakina Joshua wapo kwenye vitabu, tunao watu kwenye vitabu tabu. Tuna yule Ayubu, yani tuna watu. Tuna watu kabisa majina yao kwenye vitabu, kigugu na mnao unawakuta vya Mungu.
Kabisa. Uzungumza na wale wanasema ambao pengine wakati huo wako nyumbani na wanakutazama kupitia Mpenja TV kuhusiana na mkutano huu.
Anachoambia wana Simba zangu mimi pamoja na mashabiki vya Simba Sports, vile ni mwanachama mmoja wa Simba Sports. Matatizo yao yote sio kwamba labda viongozi labda hawaelewi, wanaelewa. Tuna nyakati gani tunazopitia, tunaelekea wapi. Hakuna kiongozi anaopenda tufungwe, hakuna mchezaji yote anaopenda tufungwe wala technical bench. Tutajipanga kisawa sawa, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Ikatokea sasa la kumwambia Ahmed Ally, utamwambia nini?
Kama kawaida pale alipoendelea aendelee mara mbili yake. Tupo naye nyumba sisi, ndugu zake wa karibu.
Huu mwaka wa kunenepa.
Ndo maana yake mimi mwenyewe najiona kama nitakuwa chichi chibonge.
Yale mateso ambayo yalipatikana kwa misimu mitatu.
Hakuna kwa sababu tuna wachezaji kwanza wenye umri mdogo. Kama ukimwangalia yule mtoto anaitwa Barua, umri wake kama kuna uwezekano tu waziri wa kazi, ajira na vijana Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete amwangalie yule yule, takiwa bado aende shule, sio kufanya kazi, umri wa kufanya kazi bado.
Yaani Simba ina vijana wadogo.
Watoto, Barua ni mtoto, hata ukimwangalia bobo wa shingo bado hajamtoka, kwenye 18 hajafika. Sema kwa vile mambo ya kulazimisha kazi, kajilazimisha umri mkubwa, aonekane na miaka 20, si 19, yule bado ana miaka 17, 15 ya kuendelea shuleni. Kwa hiyo nachomuomba waziri wa kazi, ajira na vijana na ulemavu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, ofisi ya waziri mkuu, mtoto yule aende shuleni. Sio kufanya kazi. Wengi watazalilika, kama kwa Arabu washazalilika, kocha yule wa Tripoli hawamtaki, unategemea nini tena?
Yaani kwamba kule kuna wazee alafu Simba watoto wadogo.
Hiyo sijakwambia, sijasema. Usinilije maneno. Hilo umeliongelea wewe.
Ndio maana yake ni kwamba kusema kwetu kuna watoto wadogo, na maana umechungulia upande wa pili umeona wazee wengi.
Hiyo vitu vingine utakiwa kuumiza kichwa. Wewe mwenyewe unafikiri unaviona.
Pasi milioni. Pasi milioni. Pasi milioni. Mwenyezi Mungu akuweke miaka 100.
Haina neno. Asante, asante, asante.
Nakupenda sana. I love you.
Baby. Kwa hiyo usijali, haya yote ni mipango ya Mungu tu. Waliokuwa nao umri ni rafiki wa kufanya kazi. Na ikifika miaka miwili ijayo usije ukashangaa tusisajili, kwa sababu bado tuna watoto wa kucheza miaka 5 mpaka 6. Hadi ufike miaka 33.
Sio hapa.
Kama tunavyorudia tena kusema wapo pale wachezaji wanamwamkia Matola. Matola sasa hivi anaheshimika. Shikamoo babu, Matola anambia shikamoo babu, kama ulivyosikia juzi kati hapa. Mwingine yule kaenda kumwamkia hadi Kapombe, shikamoo babu. Watoto wadogo, mbona Simba burudani sasa hivi? La bun la. La kwa kweli.
Yaani hadi Kapombe anapewa shikamoo.
Watoto wadogo hawajafika miaka 17, wengine 18 hawajafika, wengine 15, 14. Ndio maana nasema Mheshimiwa Ridhiwani aliangalie Simba kuna watoto pale wa kwenda shule, sio kucheza football bwana. Bado umri wa kufanya kazi. Waangalie kwa vile ndio
Na Mpanzu mtoto mdogo 22.
22 ndio hivyo. Hata ubwa wa shingo bado na katika ile bado sasa bado.
Asante sana Pasi.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Mkutano mwema.
Pamoja pamoja na nyewe.